Manake tutazungumza zaidi, tuangazie timu ya taifa ya volleyball. Inazungumzia timu ya taifa ya Malkia Strikers upande wa hasa wasichana ambao wanasema kwamba siku moja lazima pia nao wacheze kule bwana. Timu hii sasa inajiandaa vilivyo kwa ajili ya mashindano ya bara Afrika ya wanawake ambayo itakuwa inaandaliwa katika uga wa ndani wa Kasarani, michuano ambayo itakuwa inang'oa nanga kuanzia Agosti 23. Wamejiandaa vilivyo na wameapa kwamba liwe liwalo, lazima wasalie na taji la Afrika hapa nyumbani. Na pakubwa kwa maandalizi ya michuano hiyo, wamepata kupigwa jeki zaidi kutoka kwa Wizara ya Michezo kupitia hasa udhamini ambao utasaidia pakubwa motisha kwa wachezaji sawia pia na benchi la kiufundi. Tusikize kauli hasa kutoka kwa wachezaji sawia pia na rais wa shirikisho la volleyball nchini ambaye ni Bwana Nyaberi.
Not let like the country down and also the whole Africa. And also our aim, as you are told, is to qualify for the World Championship and then the Olympics 2028.
You know, us as a players, we know we don't have much time, but I know we are trying, and I know what we always do, we're gonna do.
We ask them to keep supporting us. It's not easy, but with their support, we will go far. This team has to be in LA 2028.
We are very thankful to the Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports for the support. The CS, Mr. Mvurya, and the PS, Bwana Mwangi, we are very, very thankful to them for considering us and
Bila shaka hao ni Malkia Strikers ambao hasa wanajiandaa vilivyo kwa ajili hasa ya michuano ya